Saba. Alama saba hizo siwezi nikaziachia kwa sababu kutokana mechi ambayo itakayofuata nyingine nitatoka. Umeelewa? Ya mwisho nitamaliza. Kwa hiyo lazima alama tatu nizipate hapa ili nitimishe alama saba. Kwa hiyo yeye kama amekuja hapa kutafuta alama tatu, Al Ahly hizo amezikosa. Tumejipanga vizuri pasavyo kutokana tupate hizo alama ili tukae katika nafasi nzuri. Si tukiwa na alama saba na wao wakiwa na alama saba wote tunakuwa sawa. Tukiwa sawa sasa kila mtu atamtafuta mwenzake.
Mnyonge mwenzake.
Yeye akimpata mnyonge wake atamkunguta kule, atakuwa na 10 na mimi huku nitamaliza. Mnyonge wangu nitakuwa na 10. Wale wenzangu na mimi wale wanakuja kusindikiza. Basi watajuana wenyewe. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia ndugu mwandishi kwamba sisi leo tunataka alama tatu ambazo za muhimu za kutuweka, iwe jua, iwe mvua, iwe chochote kile.
Iwe jua,
Awe nani chochote, alama tatu lazima tupate. Na nawaahidi na nawaambia mashabiki wenzangu wote na wanachama wote wa Dar es Salaam Young Africans. Nimetoka Dar es Salaam sio kuja kutembea. Hapa nimekuja ardhi ya Zanzibar kuja kutafuta pointi tatu. Sababu kama sipopata pointi tatu ndani ya ardhi basi sitopata nyingine, labda mechi ya mwisho. Kwa hapa lazima Ahly ni muue eneo hili ili na yeye akajipange. Mechi ya kwao kule tufanyia madudu mengi tumeyaona. Mwangelo Kero. Unaona kabisa chuma kinakuja kabisa kinavutwa na upepo. Kwa hiyo unaona? Chuma kabisa unaona kabisa kile pale kinaenda kabisa tayari kwenye engo ile kule ya mwisho. Lakini upepo umefanya hivi. Angalia depo. Tayari unaona kabisa bana.
Kashakunguta.
Tayari kashakunguta. Unashangaa. Angalia Max. Paka tunamlaumu unasema oh Max hivi kumbe tayari. Kwa hiyo aongee muda asili haya na. Mechi ile pale. Na sisi tulimlaumu watu wengi walamu oh sisi kumbe hamna. Pale tayari sisi tulikuwa tushatengenezwa.
Watu hawajui.
Tushafinywa. Kwa kama katutengeneza, sisi tunajua hapa tufanyeje. Hapa hawezi akatoka. Sisi alama tatu lazima tuzipate. Wewe unafikiri tupata alama tatu hapa tutazipata alama kwa nani? Lazima alama tatu tuzipate hapa. Ndio maana tumetoka Dar es Salaam kuja kutafuta alama tatu.
Kiwa kamili.
Nipo kamili. Osha kusikia uchawi unavuka na nini?
Maji.
Yaani atoke nyumbani kwake kule Cairo Misri aje huku na uchawi wake. Alikwambia nani? Alishindwa Simba manyonyo yake aliishia pale na nini?
Hapa Simba unagusa.
Ndio nakwambia sasa. Kolo mwenyewe alishindwa manyonyo yake alishia kati. Huyu ataweza? Mwarabu lazima hapa, yani alizia Mwarabu atoke na kuhakikishia.
Atake?
Ana golili Na mfunga golili, Na mpiga golili.
Moja. Moja. Moja.
Tuko hapa na nitarudia tena kuongea na wewe. Mwarabu leo anakufa goli moja, hataki asitake. Uwanja sisi tumeuzoea sisi. Uwanja tunachukua makombe mengi kupitia uwanja huu. Huu ndo uwanja wetu sisi, huu ndo kwetu sisi.
Mshafanya vingi.
Na ndio maana hata ndugu zetu wanatokwepa kwepa, tukienda kule wanatukimbia wanaenda huko. Tukienda huko wanatukimbia wanaenda huko. Tukienda huko wanatukimbia wanaenda huko.
Wanajua.
Jiulize sasa hivi. Watakimbilia wapi? Kwa hiyo mimi ninachokuhakikishia leo tumekuja kutafuta alama tatu. Wananchi! Wananchi! Tumekuja kutafuta alama ngapi? Tatu. Alama ngapi? Tatu. Alama ngapi? Tatu. Anakufa afi. Anakufa afi. Anakufa. Chote mudogo yake mina pionyo. Chote mudogo yake mina pionyo. Ile michezo anayoicheza nani? Yanga tushamaliza. Hawezi kucheza na sisi. Kibiriti cha chuma cha shaba kimeingia. Kibiriti cha chuma cha shaba kimeingia. Kibiriti cha chuma cha shaba kimeingia.
Kibiriti kuti kuti wamna kuti kuti wamna kuti kuti
wamna wada kuti kuti nenda kuti kuti.